Mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.
Sawa, naamini ni ubarikio wa nguvu ambao tuko nao kwa pamoja. Naamini kushukuru sana kwa time yako, na pia vile vile kama umekwisha subscribe ni kushukuru sana sana sana. Kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii @SwahiliGospel tunatumia hivyo, lakini pia vile vile kwenye Facebook pia tunapatikana hivyo. Sasa leo bwana nikukaribishe ndani ya hatua zingine za Swahili Gospel, na leo tuko maeneo ya Bagamoyo Zinga, kwenye tukio la moja kati ya waimbaji ama watumishi wa kazi ya Mungu ambaye anatambulika kama Flora Mbasha. Ni moja kati ya wanamuziki wanaofanya muziki wa Injili ambaye kwa mara ya kwanza alishawahi kutualika kwenye tukio kama hili. Tulishawahi kufika maeneo huku Bagamoyo, lakini ilikuwa ni sehemu nyingine. Yeye kazi yake ni kuweza kutoa faraja kwa kupeleka misaada kwenye vituo vya watoto yatima ama watoto wasiokuwa wanaishi kwenye mazingira kidogo magumu. Na siku ya leo yuko maeneo ya Bagamoyo Zinga, amekuja kutoa msaada akiungana na marafiki zake au familia yake na ama watu wake wa karibu, yani maanisha ile network yake kwa ujumla kama alivyofanya hapo mwanzoni. Na hivi ndio jinsi ambavyo tukio limekuwa kama unavyoona kwenye footage zingine hizo, ndio jinsi ambavyo Madam Flora siku ya leo ameamua tena kuja kuonesha namna gani ambavyo anajali kwa wale ambao wana uhitaji. Familia imekuwa kubwa sana kiasi cha kwamba mzigo pia umekuwa ni mkubwa sana wa kutosha, na hapa hivi unavyoona kushoto kwangu yuko Madam Flora anaendelea kupambana. Mimi naitwa Sharpshooter, ngoja tujaribu kidogo kumuiba hapa tuone kama tunaweza tukazungumza naye maili matatu. Madam, huyo hapa huyo.
Samaki.
Habari ya uzima mama?
Safi safi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Sawa sawa.
Umekula? Umeshakula?
Bado sijala, nimesema nimalize majukumu alafu nitakula.
Ah, sawa sawa.
Hapa si nyumbani tu. Ukiwepo akiharibiki kitu.
Haleluya.
Sawa sawa. Niambie, hii ni mara ya ngapi unafanya tukio kama hili? Sisi kama Swahili Gospel tumeshawahi kushiriki kwa mara ya kwanza nyuma, lakini kwa kumbukumbu zetu hii ni mara ya pili, lakini inawezekana wewe ni mara nyingine tena hata ya tatu ya nne.
Ni mara nyingi, ni zaidi hata ya mara 8, 9, 10, ni mara nyingi kwa sababu nimeanza miaka mingi sana. Ehe, sema tu ni vile kwamba labda sipigipigi sana picha kuposti, na unajua sio kila kitu ambacho unafanya lazima uweke hivi, lakini kuna wakati tunatamani tufanye hivi kwa ajili ya kuhamasisha watu wengine, kwa sababu kuna watu hawajui, wanatamani kutoa lakini hawajui waende wapi au wafanye nini au wamejisahau, wanahitaji kukumbushwa. Wanakumbushwaje? Wanakumbushwa na matukio kama haya. Tunapofanya kitu angalau mara moja kwa mwaka, mnaposti watu, kumbe kuna 1, 2, 3, ngoja na mimi nijaribu kufanya kama walivyofanya. Inakuwa ni nzuri kwa sababu kwanza ni baraka kwao, lakini pia inawasaidia watoto hawa ambao wana uhitaji, kwa sababu unapotoa kwa hawa watoto Mungu anakubariki, kwa sababu hawa watoto badala ya kukaa mitaani kule kuhangaika au kuwa kituoni, lakini wanahangaika pia kwa sababu hawa walezi ambao wanalea hivi vituo wao sio kwamba ni mabilionea kwamba ana pesa sana, hapana, ni wana wito. Unajua ni huduma, unakuta mtu ana huduma lakini uwezo wake uko chini. Nani ambaye anamsaidia? Yeye amekubali kuwachukua watoto kuishi nao, basi na sisi tumpelekee chakula pale nyumbani. Ni jukumu la kila mmoja kuwasaidia watoto ambao wanaishi katika mazingira hatarishi.
Sasa imekuwa ni ukanda wa Bagamoyo peke yake, maanake hii mara ya pili tunakuja Bagamoyo. Kuna sehemu zingine tofauti tofauti, kuna watoto ambao wanaishi kwenye mazingira magumu ama watoto yatima wanahitaji pia msaada. Project ya kuwafikia kwenye maeneo mengine yako vipi kutofautisha na ama ukiondoa Bagamoyo peke yake?
Mara nyingi imekuwa huku kwa sababu mimi naishi ukanda huu. Kwa hiyo nakuta kwamba natembelea sana mazingira ya huku. Kwa hiyo muda mwingi najua yani kwa mfano kwenye kituo kama hiki ni rahisi kufika na kujua kuna nini ambacho kinaendelea kwa sababu ni karibu zaidi. Lakini pia sio tu Bagamoyo, tunafanya hata sehemu nyingine. Kwa mfano Arusha tuna kituo kule ambacho tunakisaidia, Singida kuna watoto ambao kuna sehemu mbalimbali, lakini huwa hatutangazi tangazi sana. Ila mara moja kwa mwaka tutataka tutangaze, ambao ni mwisho wa mwaka. Tunafanya ambacho ni kitu ambacho kinakuwa ni kikubwa zaidi kuliko vile vingine. Kwa hiyo lazima tutangaze, watu wajue kuna kitu kimefanyika, wahamasike ili next time tukitangaza na wao waweze kushiriki. Yes.
Fariji Organization,
Fariji Initiatives.
Fariji Initiative ni nini hiyo?
Yeah.
Kuna mtu anajiuliza sasa hizi pengine Fariji ni kitu chako wewe ambacho unasimama wewe kama wewe, au ni kitu ambacho umekianzisha wewe lakini kuna wajumbe wengi humo ndani?
Ni NGO kama NGO zingine, na sisi tumejikita zaidi kwa ajili ya kuhudumia vijana, kina mama, hasa watoto kama ambao wanaishi katika mazingira hatarishi. Ni huduma, kwa sababu unajua mwanzoni nilikuwa nafanya mimi kama mimi tu na familia yangu. Baadaye tukaona kwamba watu ni wengi ambao wanahitaji kusapoti, kujoin, kuwa ndani ya hii familia. Tukaona sio mbaya tukasajili kitu ambacho kitatuunganisha watu wengi zaidi, lakini pia kitaenda mbali zaidi. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa namna fulani tunakuwa tukifanikiwa ingani kidogo kidogo, lakini tunauona mkono wa Bwana, kwa sababu unajua kila kitu ni watu. As you can see hapa kuna watu wengi sana. Sio kama tu ni watu, yani ni watu.
Si unanielewa? Kuna watu, ni watu wameacha majukumu yao, wameacha kazi zao, ni watu. Yani kuna watu tofauti tofauti hapa, kuna watu wengine wafanyabiashara, kuna waheshimiwa wako hapa, kuna wengine wameshindwa kuja, wengine wako nje ya nchi wanatuma sadaka zao, tutakuja kuwawakilisha. Kama ulivyoona mzigo tuliokuja nao sio wa kitoto, ni mkubwa kiasi kwamba tunaamini kwamba watoto wa hiki kituo mwaka huu watafurahia vizuri sana sikukuu yao ya Christmas pamoja na mwaka mpya. Yes.
Toka mara ya kwanza imekuwa kama tunajiuliza mbona Flora, mbona Madam Flora, mbona peke yake peke yake peke yake? Kuna watu pengine labda wangetegemea hata kwa mara nyingine tena hii ya pili. Mara ya kwanza tujaona hata msanii yote ama mtoa huduma wote wa gospel ambaye uliandamana naye, lakini pia hii ni kwa mara nyingine tunaona yuko Madam Flora mwenyewe, lakini ukiangalia una kampani kubwa. Imekuwaje hii? Haujawapa taarifa ama sio utamaduni wako kuwashirikisha kwenye jambo kama hili? Wewe unataka ufanye wewe mwenyewe tu na familia yako ambao labda pengine hawapo kwenye huduma ya Injili.
Unaweza ukasema kwamba kwani ninapoimba mimi naimba na nani? Sinaimba peke yangu. Wewe si unanisikiliza, unabarikiwa, unapokea. Si ni mimi huwa naimba na watu wengine. Vile vile hii huduma ya kusaidia watu ni huduma ya mtu, sio huduma ya watu, ni maono ya mtu huyu. Yaani Mungu hatoi maono kwa watu wawili, ni mtu mmoja. Huenda yakafanana, lakini ya mtu huyu mmoja. Kwa hiyo lazima uyabebe. Inapofika kipindi kama hiki, huwa naanza kutangaza kuanzia mwezi wa labda miezi miwili kabla kwenye magrupu tofauti. Jamani, mwaka huu nitakuwa sehemu moja ambaye yuko tayari kujoin, unaweza ukatujoin. Kwa hiyo ni hiari, sio kwamba nitakufuata wako nikwambie oya tuna moja twende. Mimi nimeshatangaza labda kwenye group, najua upo, ukijisikia utashiriki. Ingawa wapo ambao wanashiriki, wengine tu wanatuma vitu kutokana na majukumu. Anakwambia madam, 100,000 mnunulie mchele labda kilo 50, nunue kitu, okay, hivyo. Lakini sio kwamba lazima wawepo hapa. Lakini pia hapa sio kwamba hakuna waimbaji, wapo. Wapo, kuna Eva, yuko Agnes, wapo waimbaji ehe. Sema tu kwamba labda hawana majina makubwa sana, lakini tunachokihitaji ni ule moyo wa mtu wa kujitoa. We don't need, hatutaki jina lako, tunataka sadaka yako ili iweze kafanye hicho tu ambacho mimi nakitaka. Mimi sikuhitaji sadaka yako, naitaka kwa sababu sadaka yako itanisaidia kutimiza maono ambayo ninao kwa ajili ya hao watoto. That's all.
Kuna mtu anadhani pengine labda wasanii wa Injili watakuwa wana ushirikiano, hawana ushirikiano.
Swala la ushirikiano sijui. Mimi huwa nashiriki kile ambacho naweza. Yaani hata mtu akisema kwamba nina event na 1 2 3 au kuna tukio kama naweza kushiriki nitashiriki. Lakini usisema kwamba wasanii waimbaji wa nyimbo za muziki hawana ushirikiano, hata kama hawana ushirikiano ni wao. Mimi sio msanii wa nyimbo za Injili, mimi ni mtumishi wa Mungu, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Nafikiri tofautisha hapo. Yes, ndio maana niko hapa. Yaani hii ndio kitu ambacho Mungu anataka tukifanye. Sio kusimama tu jukwani na kuimba, hapana, lakini kuwajali wajane na yatima. Hiyo ndo Mungu ambacho anakitaka, ndio ibada ambayo imekamilika. Mimi nikisema nimeokoka, nafanya matendo mema, lakini siwajali watu kama hawa, ina maana gani? Naimba labda, nafanya kazi yangu ya mziki, napata pesa nyingi, pesa zile na spend na familia yangu, lakini kuna watu ambao hawana uniform za shule, hawana nini, hawana nini, na mimi inasaidia nini? Kesho kutwa na mimi sipo, nikifa leo nimezikwa nikapotea, hakuna tena Madam Flora, hakuna nini, lakini nimeacha watoto wanne huku. Nani analea wale watoto? Ile sadaka ambayo naipanda sasa hivi, sio kwamba kusema kwenye jukwaa na kuimba, hiyo kila mmoja anaweza akaimba, kwa sababu kila mmoja atakiwa msifu Mungu. Unamsifu kwa staili gani? Kwa kuimba, kwa kucheza, kwa kurukaruka, kwa kufanya nini? Yote ni sifa. Lakini je, nikiwa sipo, ile sifa ambayo narukaruka pale jukwaani italea hawa watoto? Ile sauti ambayo naimba italea watoto? Sadaka yangu ndio itatunza hawa watoto. Kwa hiyo kila mmoja atakiwa ajue kwamba Mungu amekupa nafasi fulani kwa sababu fulani. Sio tu pole nafasi nishike mic niimbe tu jipe moyo, baada ya kujipa moyo what next? Nimeimba jipe moyo, nimeuza, nimepata pesa. Okay, hizo pesa nishajenga magorofa huko, nimefanya nini nini, okay, naendelea tu kuyajenga, inasaidia nini? Wakati mimi sipo, nani watarisi watu wengine, lakini watoto wangu wanaweza wakatupwa nje. Nani atawalea? Watakuwa machokora. Au huenda Mungu akasaidia wakachukuliwa wakapewa kwenye vituo kama hivi kulelewa. Mama yao hayupo, alikuwa anajulikana, wako kituo fulani pale Zinga wanalelewa. Sasa kwa nini mimi nisifanye sasa hivi kwa hawa watoto wengine, ili kesho na kesho kutwa nikilala Mungu aniinulie watu wa kulea wale watoto? Kwa hiyo ndio ibada ambayo tunahitaji, sio tu kuimba. Kuimba tuimbe sawa, tunaimba ni huduma na upande mwingine ni biashara vile vile, lakini tukumbuke tunachokifanya. Kama Mungu anatubariki, tunatoa kwa njia gani? Mafungu ya kumi tunatoa, sadaka za shukrani tunatoa, sadaka za ujira, okay, lakini bado ndio maana neno la Mungu linasema ibada iliyo ambayo Mungu anaitambua zaidi ni hii, kuwajali yatima na wajane. Mimi ni mume wa wajane na ni baba wa yatima, so what?
Sawa, nilitegemea pengine leo ningemkuta binti yako mkubwa yule, ningeungama naye.
Yuko chuo, ameshafungua chuo, yuko Dodoma.
Okay.
Ya, lakini tuko pamoja kwa sababu ni kitu ambacho anakipenda, hata huko alipo bado ana organize. Yes.
Ungetamani apite kwenye njia zipi kama alizopita Madam Flora?
Apite njia ambayo Mungu amempangia. Njia ya kwangu asipite. Hii ni ya kwangu.
Kwa nini?
Hapana, kila mmoja na kitu ambacho Mungu amempangia. Ndio maana hata DNA zetu hazifanani. Ya kwake ya kwake, ya kwangu ya kwangu. Leo akifa yeye huwezi kusema kwamba yule ni Flora, hapana. Akipimwa DNA ni ya kwake. Huyu ni Eliza, sio Flora. Hata kama tuko utajua huyu ni mama, huyu ni mtoto. Kwa nini? Ndio maana akaitwa jina lake Eliza, mimi nikaitwa Flora. Kama Mungu alivyomuita lile jina, basi atumike vile ambavyo Mungu anataka. Asipite ya kwangu. Ya kwangu yapo mazuri, kuna unajua unaposema kwamba nataka mimi mwanangu awe kama ayabebe yote, majaribu, mapito yote. Je, kama uwezo wake sio kama wa kwako wa kuhimili kile kishindo? Kama ana uwezo kama wa kwako sawa, lakini hebu muache, kwa sababu Mungu wakati anamuweka kwenye tumbo lako tayari alishampangia cha kufanya, kwamba nataka Eliza awe 1 2 3 hivi, alishamtengenezea njia. Kwa nini apite njia yangu? Akipita njia yangu ataharibu. Apite njia yake. Na ndicho ambacho namwambia Mungu, kile ambacho amempangia Eliza, alichompangia Karobet, alichompangia Esther, Mary Beth, wote wapite huko huko.
Ikitokea akapita kwenye njia yako naye akaja kuwa mtoa huduma wa Injili,
Natamani sana lakini pia kama Mungu akiruhusu kwamba apitie hiyo njia, unajua kuna kitu kimoja, huwezi wewe ukawa labda ni mhubiri afu kazaa watoto wakawa huyu daktari, huyu hata kosekana hata mmoja. Ndivyo Mungu, kwa Mungu ilivyo, yani hata kunyima hata mmoja ambaye atakuwa tu anafuata ile ya mama, mama alikuwa hivi, mama. Kwa hiyo sasa ninachokiona hata kwa Eliza anakuelekea, kwa sababu sasa hivi yuko mwenyewe lakini ana organize, yuko chuo ana organize na wanafunzi wenzake kule wanafanya kakitu. Kwa hiyo tayari naona kuna kakitu fulani kana
kanaanza.
na mimi nafurahia kwa sababu anafuata kitu ambacho ni kizuri. Si umenielewa? Nafurahia, natamani aendelee kukifuata, lakini sitampangia. Nataka Mungu afanye kile ambacho anataka Eliza afanye.
Sawa.
Yes.
Mimi naamini ni binti ambaye unampenda sana. Yani ukiondoa kwamba ni mwanao, lakini pia vile vile mimi naamini kabisa ni binti ambaye unampenda sana kwa sababu hayuko peke yake, si ndio?
Wako wengi, wako wanne.
Wengi, lakini ni moja kati ya vipenzi vyako.
Yaani yeye ni mkubwa, watoto wangu wote nawapenda. Unajua Mungu amenipa watoto wa kike wote.
Yeah, hongera sana.
Kwa hiyo pia najivunia na namshukuru Mungu.
Ambao wako wangapi jumla?
Wanne.
Sawa, inapotokea binti yako yupo kwenye stress, una participate vipi kama mama? Kwa sababu tuzungumzie mzazi wake, baba yake. Hapa hivi karibuni tulisikika alipata matatizo, umeona bana, alilazwa, mambo akawa anatembea kwenye mitandao ya kijamii, taarifa tofauti tofauti, and of course ilikuwa ni tukio la kuhuzunisha sana. Mwenyezi Mungu azidi kumlinda huko alipo. Mimi naamini yeye kama binti, kama mtoto, lakini binti afu kiangalia bado mdogo sana, inawezekana kuna namna ambavyo ilimstress ama ilitaka hata kumuyumbisha, kuna namna ambavyo labda ilimpitisha kwenye mazingira magumu. Wewe kama mama ulikuwa una participate vipi kuweza kuhakikisha hayumbi katika kipindi hicho?
Kwanza sipendi kuliongelea sana hilo kwa sababu liko halinihusu sana.
Zungumzie kwa upande wa mwanao.
Lakini pili, anapokuwa kwenye hali kama hiyo, Eliza ni mtu ambaye yuko strong sana. Ameshapitia mambo mengi makubwa akiwa bado mdogo. Kwa hiyo nachomshukuru Mungu ni mtu ambaye anajifunza kwa haraka na anajua kupita, yani kwamba ni mwepesi kujifunza na kumove on. Yaani Mungu amempa huo uwezo, kwa sababu kama ni changamoto kwake hazijaanza leo, ameanza akiwa. Kwa hiyo yuko imara sana na anaendelea kumwombea kwa Mungu kwamba aendelee kuwa imara hivyo hivyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye huwa sio mwepesi kutetereka. Yaani kile kama kwanza anaweza kuambia mama, chana hii kitu. Watu mama chana hii kitu bwana, mtu tufanye 1 2 3. Mama mimi naenda sehemu fulani kufanya 1 2 3. Mwambie Eliza kuna ile mama bwana, ndio umeanza mambo yako sasa. Hebu nenda ofisini kafanye kazi.
Kwa ndo wa kwanza
Kwani mtu ambaye sio mwepesi sana kupaniki au no.
kuna muda na kusurprise kulingana na mapokeo yake labda ya kitu ambavyo wewe labda hakutarajia kama atapokea hivi.
Kwa kawaida mtoto anapokuwa kuna mabadiliko mengi. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kawaida sana. Kupokea surprise kutoka kwa mtoto ni kitu cha kawaida.
Unahisi ana ujasiri ambao umemzidi Madam Flora.
Yaani ni kitu cha kawaida. No, huwa naona kwamba huyu mtoto kuna wakati mwingine namuona kama anafuata ujasiri wangu. Yaani kuna ujasiri fulani huwa anakuwa nao. Unajua mimi kuna sehemu nilishapita nikaona hapa kesho siamki. Lakini bado unaamka, sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo unaona yule mtoto kama vile ana nguvu fulani, yani ambapo pia wewe inamvusha, yani nasema anyway, acha tu endelee hivi hivi. Kwa sababu yeye ndo mtoto wa kwanza na ni mkubwa, kesho na kesho kutwa ndo atakuja kuwa mlezi sasa wa wadogo zake. Wakati wengine tushazeeka tumetulia kidogo kwa neema ya Mungu.
Sawa madam, mimi tumalizie ili nikuache ondoka shughulike na mishughuliko mingine. Tumalizie kwenye namna ambavyo project zako zinazofuata, lakini pia vile vile kuna watu wanaona kama Yaani umekuwa kimya. Inawezekana hizi ya kuparticipate kwenye kazi kumtumikia Mungu kwa upande wa pili pia ndo kuna kufanya uwe busy kwenye upande wa Injili.
Mambo ni mengi, huduma naendelea nayo, lakini pia sio kwamba kila kitu kitakuwa kama ilivyokuwa jana. Jana ni jana, leo ni leo, kesho ni ya Mungu. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba kuendelea tu kumtumikia Mungu. Mimi naendelea kumtumikia Mungu, nafanya huduma kama kawaida, naendelea kumwimbia Mungu. Na namshukuru Mungu ni kwamba labda sitoi kazi kwa ile mara kwa mara, mara kwa mara, hapana. Lakini unajua ukimya huu siku zote unakuwa na kishindo kikubwa. Kwa hiyo unapoona mtu yuko kimya, endelea tu kumwombea, mwambie Mungu, namsogeza Madam Flora mbele yako, endelea kumgusa. Hiyo inatosha tu.
Lolote la kumalizia, kama una mimi nimalizia langu la mwisho kabisa afu nikuache.
Wewe unapenda kumalizia sana.
Tumalizie. Wewe utakuwa unalo. Madam, kama unalo
No, kikubwa ni kwamba labda niwatakie mwisho wa mwaka mwema, lakini pia mwanzo wa mwaka mwema. Yaani kwamba Mungu amtangulie kila mmoja ambaye ananisikiliza wakati huu, wakabarikiwe. Kila mmoja akipokee baraka za Bwana, pasitokee na shida yote kama labda ajali, magonjwa ya kulazwa, na hata wale ambao wako hospitalini wamelazwa, basi wainuke wao wazima, waendelee kufurahia uumbaji wa Mungu, kwa sababu kulala kitandani ugonjwa pia sio mzuri. Kwa hiyo tuombeane, unavyoniombea mimi muombee na yule, kila mmoja awe na tabia ya kumwombea kila mtu, yani tuombeane. Kuna wakati mwingine mtu labda amejisahau, muombee. Maombi yako yanaweza akamuinua yule mtu pale kuliko kumnyoshea tu vidole, wako yuko hivi nini nini nini, hey, hey, muombee. Ukiona kuna mwambie Mungu, mbona kuna hiki kwa madam, mbona kuna hiki kwa huyu, ombea, tuombeane tu, hilo ndo la msingi kwenye matatizo, lakini pia kwenye raha tushirikishane.
kwenye matatizo.
Unajua kuna vile vitu vya kushirikishana matatizo tu, nina msiba na nahitaji mchango. Na wakati mwingine kwenye raha, jamani, kuna biashara iko huku, hem, twendeni tukatesti. Jamani, kuna hela iko huku, twendeni. Kuna baraka kama hizi, kuna kituo cha watoto yatima moja ambi, twendeni jamani, kuna wale, twende tushirikishane baraka, sio matatizo tu kila siku jamani, na matatizo haya matatizo pia yanachosha, tushirikishane baraka.
Kwenye matatizo haijalishi mtu labda mlikuwa na tofauti zipi, inabidi muweke pembeni tofauti zenu muombeane.
Of course sio tu tofauti za nini sasa kwanza? Unataka tofauti za nini? We Mungu, yaani unamvimbia nani? Yaani unaleta tofauti na mtu alafu kesho huamki, ina maana gani?
Maana leo ndo kuna watu wanaamini hapa kwamba kuna watu leo ndo wanaamini hapa kwamba ulikuwa ni mmoja wapo kati ya watu waliokuwa wanamuombea Bwana Emmanuel Mbasha wakati anaumwa.
Yaani wewe shida yako tu ni mpaka uzungumze, yaani huwezi ukazungumza bila kumzungumza.
Sasa kuna watu hawaamini kama ulikuwa unamuombea. Hapo unavyoongea hivi ndo wanaamini sasa hivi kwamba ulikuwa unamuombea madam.
Usitafute watu wa kuamini, usitafute watu wajue unafanya nini, kwa sababu binadamu hawakusaidii chochote. Cha msingi ni wewe na Mungu. Watu ni wale wale, yaani wewe ni yule. Ndio maana hata leo unaniuliza maswali ya mwaka jana, wewe ni yule yule, lakini Mungu mwacheni Mungu abaki kuwa Mungu. Wanadamu ndivyo walivyo, wanataka waone hiki, wanataka wasikie hiki hiki, yani tu mambo fulani fulani ili kugusagusa maisha ya watu ya ndani ndani, lakini hayasaidii. Hayasaidii. Cha msingi jiangalie umesimama ni wapi. Huenda umesimama sehemu ambayo kuna mkondo wa maji, na sasa hivi ni kipindi cha mvua, yatatoka kule, yatakuja yakupitie, tutasikia tu taarifa ya habari. Kwa hiyo angalia umesimama wapi. Je, uko salama? Mto kule ukitema inakuwaje? Hautapitia nyumba yako? Ukiona uko salama simama, lakini kabla ya kwanza angalia, je, hapo vipi? Si unanielewa?
Inamaanisha nini? Hebu tufunulie kidogo.
Hakuna haja ya kuzungumza zungumzia mambo ya watu ambayo hayakuhusu. Wewe ya kwako mangapi yamekuzunguka? Je, umeshamaliza yote?
Basi madam.
Umeyakamilisha? Yako sawa?
Limekwisha hilo. Limekwisha.
Basi kamilisha ya kwako kwanza. Simama ujione kwamba wewe sasa akitoka Yesu ndo wewe. Ukijiona kwamba anatoka Yesu afu ndo wewe, zungumza masuala ya wako.
Okay. Hiyo ni safari ndefu sana.
Yes, basi.
Sawa.
Ukiona kwamba bado wamepangana, mimi niko kule, jitoe, jisogeze, umfikie Yesu hapa. Ukishamfikia anza sasa. Unajua kusekwa, unajua Madam Flora, unajua hayakusaidii. Unamaliza kuongea kwamba unajua yule jamaa yule bwana yule hajaokoka yule, unamaliza tu kuongea unakata. Biblia imeandika hivi, usihukumu usije ukahukumiwa. Ina maana kitendo cha kuhukumu tu umetenda dhambi. Unamhukumu mtu ambaye tayari kumbe ulimuona ndio alikuwa anakunywa pombe. Alivyotoka tu pale akaguswa na Mungu na akaokoka. Siku hiyo hiyo akamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake. Wewe umebakia nilimuona baba fulani anakunywa pombe. Ina maana unaongea uongo. Uongo ni nini? Ni dhambi. Tusome maandiko basi, wengine ni madogo madogo tu. Ina maana ukimaliza kuongea umetenda dhambi ambayo unaona kwamba uko sawa. Hata kutubu hautatubu. Lakini muongee uongo, umemsingizia mtu kitu ambacho hajakifanya. Kule kwenye kitabu cha hukumu jina lake halipo. Ile wewe unasema kwamba yule mlevi yule, yule anakunywaga pombe yule. Ukifa sasa hivi unaenda wapi?
Jehanamu inakuhusu. Hakuna kwamba ulikuwa mchungaji, ulikuwa mhubiri, ulikuwa mwimbaji, ulikuwa si vitu gani. Cha msingi umemtamka mtu kwamba alikuwa ni mlevi na unamjua kabisa yule ni mlevi sana. Baada ya kutamka ukafa. Ni uongo. Hakuna dhambi kubwa. Wewe uliongea uongo, unayeua, unayezini, sio wote ni dhambi. Yaani dhambi ni dhambi tu.
Kumbe
mbinguni hutaingia.
Najuaga kuna kubwa na ndogo kwamba hii afadhali.
Sawa, kubwa kwetu ndio maana hata hukumu zinapishana. Ukienda mahakamani yule aliyeua mara ananyongwa, sijui alifanya nini miezi 6.
Tulikotoka mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.